Wanasema Uswahili ndio wa kwetu na Uswahili ndio kivyetu vyetu. Mitaa imetulea na sisi tukaleleka. Mimi ni Faudhia Simba, nipo na hii ni The Coffee Club.
Dazu.
Mimi ni Faudhia Simba.
Na kwenye The Coffee Club tuna segmenti zetu hizi mbili ambayo ni Sip and Chat na Brew of the Day. Leo kwenye Sip and Chat tuna mambo fulani hivi amazing.
Ndio. Amazing.
Uswahili si ndio?
Ya utata.
Uswahili ni nini?
Uswahili ndio wa kwetu, kivyetu vyetu.
Na aiwa, sasa ngoja nikuonyeshe leo kwenye Sip and Chat tuna kitu gani mama.
Tuna nini? Tuna jambo gani?
Jiandae. Ah, jambo zito mama.
Nataka nilisikie hilo maana kidogo kama vile nasikia vigogo.
Jipepee au nikupepee? Naomba nikupepee. Leo kwenye Sip and Chat tuna je, ni sawa binti kuchezwa anapovunja ungo?
Ndio. Awe, ndio mambo nayapenda hayo.
Ah, wewe umechezwa wewe.
Ni sawa mwanamke kuchezwa.
Sasa lakini ni sawa kwa mimi nahisi inategemea. Unajua kuna watu wengine wanapochezwa kuna mambo fulani hivyo wanafundishwa.
Kama yapi?
Mambo ya chumbani ya kumfanyia mtu mumewe. Sasa imagine mtoto wa miaka 15 labda amevunja ungo, unaanza kumfundisha vitu kama hivyo.
Ndio.
Kwa ajili gani?
Sio mtu akichezwa afundishi mambo ya ndani, afundishi mambo ya mume.
Sasa hapo ndo kuna aina mbili ya kuchezwa.
Ehe.
Kuna ambao wanafundishwa ile kujitunza kwamba sasa hivi Fau umeshavunja ungo mwanangu, kuna nini na nini. Wengine ndo kama ile ukikutana na wanaume ile unapata mimba, si nini na nini.
Ndio.
Na kuna maelezo mengine ya jinsi wewe kujiweka mwili wako safi kwamba Fau sasa hivi umeshakuwa binti hivi na hivi, unatakiwa kufanya hiki, unatakiwa kufanya hiki.
Vizuri.
Lakini kuna wengine Fau, kuna makabila mengine wanaenda
Ile haiendani na ukabila Dazu. Yaani ile ni kutokana na binti mwenyewe jinsi ambavyo amejiweka, kwa sababu kwenye kuchezwa, yani pindi mzazi anapokucheza, kila kabila kweli linacheza kivyake, kwamba si Wandengereko, Wamakonde, Waluguru, si wanani, kila mtu anacheza kivyake.
Ndio. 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 Yeah.
Mwingine kucheza kwake masharti makali, mambo ni mengi, vipengele ni vingi. Mwingine kama sisi Wazaramo, unasikia Wazaramo nao ya Wazaramo nao wana ngoma, unajua ile Wazaramo si wana midundiko tu, wana nini, yani wakitoka wametoka.
Kumbe Mzaramo. Yeah.
Ila makabila mengine yanaonekana kwamba yakicheza yani ngoma zao kali, kama Wandengereko wana kitu kinaitwa msondo. Yani hiyo msondo, msondo kweli umeimba.
Na si ndio ile wengine wanaekwaga ndani, sijui mtu anakaa ndani sijui siku ngapi.
Ehe. Sasa ile sio kwamba wao wanakufundisha wewe kitu kibaya, ila wewe ukitoka pale ndio unajifanya kwamba umekua, kwamba mimi yule Dazu atanifanya nini? Mimi ndio mimi nishakuwa msichana, nishajua urembo, nishajijua nani, najua jema, najua baya, namjua huyu.
Ndio.
Kwa sababu kule utaambiwa kwamba wewe ushakuwa binti mzuri, wewe uko hivi na hivi, jipende. Yaani kuna mambo fulani ambayo utatengenezwa wewe ili mradi uje kusimama kama mwanamke. Sasa ukishatoka kule, si ndio unajifanya kwamba mimi yote nayaweza.
Kwamba wakishatoka kule ndio wanajitia wameshakuwa watu wazima, washafundishwa jinsi ya kumpetipeti mume, jinsi nini.
Ehe. Yote nayaweza sasa hapo.
Lakini je, unakubali kwamba kuna watu wengine wanawacheza watoto kupitiliza, yani kwamba hadili na vile vitu vya age yake, kwamba huyu mtoto age hii anatakiwa kutambua kitu hiki na hiki, anaenda extra mile.
Aha. Ya kuna makabila ambayo watu wanaongelea kwamba yanafanya hivyo, lakini sidhani kama yale makabila eti ndio yanamfanyisha mtoto aje kuwa hivyo au binti aje kuwa hivyo.
Ndio.
Ni kwa
Sasa Fau, naomba nikuulize swali. Unapomfundisha mtoto kumhendo mwanaume au kunini na mwanaume, kufanya sijui nini na mwanaume, unamaanisha nini?
Ehe. Ehe.
Kwa sababu si umeshamcheza. Je, unahisi hiko kitu ni sahihi?
Alafu wanachofundisha huko sio kumhendo mwanaume. Yaani wanachokwambia huko, yani sio kwamba eti sijui mwanaume yule unatakiwa umfanye hivi, iko ni kichempati. Kuchezwa ni kama tunampatia mtoto elimu ya kijinsia. Unakumbuka kile kitabu cha kitabu gani kile cha Joti, Suzi nani, ilikuwa elimu ya kijinsia.
Yeah.
Kuna watu ambao hawakupatiwa, lakini walipopatiwa wengine wakafanyaje? Wakawa wameepuka yale maradhi ya magonjwa ya ukimwi, magonjwa ya ngono mengine, sijui nini, mambo tofauti tofauti. Lakini wale ambao walikuwa hawajapewa ile elimu ya kijinsia wakafanyaje? Wakapata yale magonjwa ya zinaa.
Ndio.
Yaani kule tulitambua kwamba elimu ya kijinsia ina nini? Ina umuhimu wake. Elimu ya kijinsia tunayozungumzia huku ndio hiyo kufanyaje? Kuchezwa. Mtoto anapofikisha katika umri ni lazima kupewa elimu ya kijinsia. Sio lazima umcheze, ila elimu ya kijinsia tu lazima apewe. Sasa kwenye makabila,
Na je, asipopewa?
asipopewa sasa hapo ina
Unahisi kwamba kwenye jamii watu wote wamepewa elimu ya kijinsia?
lazima kwenye kukalishwa hivi
Yaani nachokuuliza mimi kwamba kwenye jamii unahisi watu wote wamepewa elimu, yaani kwamba nimekuweka chini Fau, sasa ndo nakupa elimu ya kijinsia sasa.
Aha. Iwe mwanaume iwe mwanamke, naamini kabisa wanapewa elimu ya kijinsia tena kila siku. Weda zuu mpi mwanao elimu ya kijinsia kwamba mwanangu hivi na hivi na hivi na hivi, kaa kwenye mstari huu, kaa kwenye mstari huu.
Sasa ndio hapo naporudi na wewe Fau, kwamba wewe umeongelea kuhusu elimu ya kijinsia, ni kwamba mtu anaweza akapata elimu ya kijinsia hata kama asipofundishwa na mzazi wake.
Kuchezwa
Kuna sehemu nyingi ambazo mashuleni manini ndio anaweza akapata.
ndio, ndio.
Mimi nachoongelea mimi kwenye kuchezwa, kuna kuchezwa ile sawa, huyu mtoto Fau ameshavunja ungo sasa hivi nitamfundisha jinsi ya kuvaa pedi, nitamfundisha jinsi ya kubadilisha pedi, nitamfundisha nini hivyo, na ile kuwatisha kwamba mwanaume si nani. Na kuna wengine hapo tukiingia kwenye mwanaume mwingine anakueleza kabisa mwanaume akikufanya hiki na hiki na hiki, hapo ni unamfundisha au mwingine ndio unamwambia akafanya?
Haya ni mambo ambayo huenda wengine itakuwa yani ni kama vile wamepitiliza, kwa sababu mimi nikikwambia kama mimi kabila langu Mzalamu,
Ndio.
jinsi ambavyo ilikuwa imekuwa au ilikuwa na inaendelea kuwa, kwamba mimi kama binti kwanza kabisa natakiwa nijitambue, natakiwa nijijue pale kila siku navyoenda, kila siku navyokaa, najitambua kwamba mimi ni nani, mimi ni mtu aina gani.
Ndio.
Kwa hadi ile siku natoka, nafundishwa usafi, nafundishwa jinsi ya kujilemba kama mtoto wa kike, kujitengeneza. Yaani sitakiwi kutumia kioo,
Na hapo kwenye kujilemba, kuna kujilemba kwa aina nyingi. Unafundishwa kujilemba kwa aina gani?
yaani kujijua kwamba mimi ni wa mtu aina gani, yaani kujiweka ile soft uzuri kwamba pale ndo nijitazame kwenye kioo, nijipake shadow. Na ndio maana
Unahisi ni sahihi mtoto ambaye amevunja ungo miaka 15 au tuongelee miaka 14 kufundishwa kupaka wanja, kupaka lipstiki?
ni sahihi, kwa sababu ni mtoto wa kike. Kwa nini mtoto mchanga elewa anapaka wanja?
Hivi huoni kwamba hiyo age ni tayari unaanza kumchanganya?
Ah, uanze kumchanganya, kwa sababu mimi nikikwambia Dazu, nimechezwa muda mrefu sana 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 sana, lakini ndio, lakini tusiseme kwamba elimu ya huko kuchezwa kuna mchanganya mtu au kunambadilisha mtu, kwa sababu mimi nikikwambia mpaka sasa hivi nilivyochezwa, lakini najijua kwamba mimi ni nani, mimi ni Fauzia Simba, natakiwa nifanye hapa, nifanye hapa, nifanye hapa.
Ehe. Sasa ni wewe Fau na upeo wako, upeo umetofautiana. Ehe. Wewe ni unajitambua Fau. Hivi huoni kwamba kuna mtoto mwingine ukianza sasa hivi kumwelekeza jinsi ya kuchonga wanja wa lulu, jinsi ya kuchonga mdomo wake, jinsi ya kupaka kikontua, huoni kama ndo unaanza kumuingiza kwenye vishawishi?
Eh, eh, eh. Ni muhimu mwanamke kujitambua uzuri wako, kwamba mimi ni mzuri.
Kwa nini na kwa nini usimfundishe kwa kujitambua tu kwamba mimi ni mwanamke, tukiachana na hizo lipstick sijui nini, kwa sababu hizo ni kama, yani hiyo ni kama kachumbali.
Sasa huo ni urembo.
Kachumbali haikosi nyanya, haikosi vitunguu, yani hivyo ni kama additional tu vitu.
Eh, huo ni urembo, lazima mtoto wa kike hajigharamie.
Ni urembo lakini sawa. Fau, mtoto unaweza ukamfundisha urembo mtoto wa miaka 14 ambaye bado anasoma.
Inategemea.
Kwa sababu hapo jua kutofautisha kumfundisha mtoto urembo na kumfundisha mtoto kujijua jinsia yake ni vitu viwili tofauti.
Inategemea mtoto huyo ambaye miaka 4 unayesema, unajua hata manukato ni urembo, yaani kujipenda yeye mwenyewe ni urembo.
Yeah.
Kwao inategemea unamfundisha urembo aina gani.
Na ndio maana iko nimekwambia kwamba inategemea na huyu mtoto unamfundisha urembo wa aina gani. Huwezi ukasema mtoto wa shule sasa hivi nikamfundisha jinsi gani ya kupaka lipstick. Lipstick unaipaka ya kwenda wapi?
Unapaka jamani, midomo inakauka. Sasa hivi midomo inakauka na upepo.
Midomo inakauka, mafuta yapo, mafuta yapo.
Baby care.
Baby care unapaka hata futa la nazi. Unachukua futa lako la nazi, tena ndio mdomo unaweza ukawa vizuri.
Ah. Kuna mwanadada mmoja, kuna dada mmoja alikuwa yule ni kabila lake Mdengereko nafikiri.
Maana nazi watu wanaisifia.
Unajua Mdengereko wana ni ngumu sana. Yaani kuchezwa kwao ni kugumu vibaya mno. Wale wanakaa sana. Sasa alikuwa na mtu wake wenyewe walikuwa wanapendana vibaya mno, yaani kiasi kwamba yani familia yenyewe ikaona hapa ni ngumu sana kuwachanisha. Yule mwanaume akamtamkia neno moja tu siku moja. Akamwambia, wewe binti, wewe msungo ni? Si unaelewa? Yaani mwanamke mwambie maneno yote. Si nafikiri unanielewa.
Ndio.
Ilo usimwambie hilo neno kwa sababu anaweza akakuua.
Sasa Fau, nikwambie kitu. Mi Fau sijawahi kufundishwa kupaka lipstick. Yaani kuna vitu ambavyo mtu vinakuja automatically tu unajikuta mimi napenda urembo, mimi na utajikuta tu lakini wewe huwezi Fau ukaanza kumfundisha mtoto wa miaka 10 na tena mwanafunzi, maana mtoto wa miaka 13, miaka 14 wewe tunaongelea ni mwanafunzi.
Ya, unaweza.
Mwanafunzi ukamfundisha kupaka lipstick ya nini?
Baadaye akianza kuitafuta hiyo lipstick, ndio hapo anapoanza kuingia kwenye vishawishi.
Kwani lipstick inaingiza vishawishi?
Kwa nini siingize? Hivi hujui kama urembo pia unaingiza kwenye vishawishi? Yaani kwamba mimi wewe unaniona kila siku Zuu anapendeza. Tunasoma labda shule. Mimi kila siku nimekuja nimependeza, mama ananukia perfume, kiperfume kinanukia vizuri, mara kilipsheni tena na paka kile cha kubadilisha rangi kile.
Unajipenda, ni msafi.
Kujipenda, na huko kujipenda kuna mwingine hana uwezo kwao, hawana uwezo wa kuhimili hivyo vitu, na ndio mwisho wa siku anaweza akatoka nje akadanganyika fau.
Kudanganyika na
Kudanganyika kwa kupata vitu hivyo, apate kilipstiki, apate kishedo na yeye ajipenda.
si kila anayechezwa basi anakuwa na mtu wa aina hiyo, kwa sababu hata sasa hivi tunaangalia kwamba uchezaji vile vichempati vya sasa hivi hivi tunavyoviona havina utofauti sana na vile ambavyo watu wanafanyiwa huko.
Mimi nachoona Ndio wanavyofanyiwa.
Ehe, zamani kichempati ilikuwa hata mwanamke mwanaume ingi, lakini sasa hivi mwanaume anaingia na anaweza kaa DJ na anaweza akafanya vitu vyote. Yaani sasa hivi mambo yamekaa tu flat.
Ila nikwambie kitu, mimi nishai kwenda kwenye kama kitchen party tatu hivi.
Uchezaji
Mara nyingi somo akitaka kutoa darasa kwa
kwa wanawake
wanawake pale, uwaga anasema mziki uzimwe, wanaume wote watoke, uwe DJ uwe nani, toka nje, nataka nibaki na warembo.
basi ni vichache sana, 10 kwa 1.
Na ndio hivyo mimi nimekwambia kwamba mimi vingi ambavyo nimeenda nimeshuhudia hivyo vitu, kwamba DJ toka nje, tunataka tubaki wadada peke yetu, kama ni wamama peke yetu tubaki hapo, tuna mambo yetu ya kuongea ya faragha, inabidi mtoke. Ukiona hao sasa wengine wanaacha, unaweza kukuta ni vitu ambavyo wengine wanaona ni vya kawaida tu, hata mwanaume akisikia haina shida.
Ndio.
Na ndio maana watu wengine wanakushauri kwamba wanaume wa siku hizi pia wanatakiwa kufanyiwa big party nao wapewe. Unajua asilimia kubwa wanaume hawapatagi darasa, na asilimia kubwa wanaume tofauti, nikwambie, tunaona Wakristo wengi wanakuwaga na ile wanaenda kwao kwenye mafundisho ya ndoa.
Wanaume wanapewa darasa. Ndio.
Wanandoa wawili mtakaa kwenye mafundisho. Sisi Waislamu asilimia kubwa hatuna hiko kitu, ni wachache.
Wanaume wanapewa darasa kwamba
Yaani nikwambie kitu, asilimia kubwa fau, chunguza hiko kitu, asilimia kubwa ni wachache sana wanapewa darasa la ndoa. Asilimia kubwa kwenye dini ni Wakristo ndio waga wanapewa darasa la ndoa, kwenye mafundisho ya ndoa, anaenda mke na mume.
Lakini mimi ninavyojua hata wao pia wanapofanyiwa jando kuna vitu ambavyo huwa wanaambiwa.
Sasa mtu we kumbuka, mtu unayemfanyia jando utamwambiaje? Jando mtu anafanyia umri gani?
Inategemea
Ndio nakuuliza wewe, mtu ambaye anafanyiwa jando labda akiwa la miaka 10, utamweleza nini kuhusu ndoa? Mtoto wa miaka 10 unamweleza nini kuhusu ndoa?
10, 15,
Ana hata hajui nani anampenda maishani mwake.
si ndo anakuwa
Ndio anakuwa, lakini unamfundisha mtoto wa miaka 10 unamfundishaje ndoa? Yaani mtoto wa miaka 10 unamfundishaje ambaye hajui hata choice yake ni nini, hajui hata ndoa ni kitu gani, yaani hajui hata ndoa lina uzito gani.
hivi, unajua.
Kwa hiyo asilimia kubwa wanaume pia wanatakiwa inapokaribia kufika ndoa, na ndio maana kuna watu wengine wanafanyia big party kwamba na yeye utafundwa, ila big party zenyewe mara nyingi naonaga wanaingia wamama.
Yeah.
Yaani ile inatakiwa iwe wanaume kwa wanaume, wanaume kwa wanaume. Tena ikiwezekana mimi naona kama mwanamke na mwanaume wote waweke kama yale mafundisho ya ndoa ya Kikristo wanavyofanya.
Kila mtu afanyiwe.
Yaani wote mkae pamoja, mfundishwe lile darasa mkiwa pamoja. Kwa hiyo unaposema kuhusu mtu kuchezwa, sawa, ni vizuri mtu kuchezwa kwa sababu anafundishwa kujitambua jinsia yake, yeye ni mtoto wa kike, anapovunja ungo anatakiwa kubadilisha pedi mara ngapi, kunini hivyo.
Aha. Aha.
Lakini si sawa kukaa eti unamfundisha habari za lipstick kiwanja, unamfundisha urembo, huo umri wake sio urembo, huo umri wake na anatakiwa concentrate na masomo.
Yaani binti yeyote anapofikia kwenye swala hilo la kuchezwa, kwanza kabisa anatakiwa ajitambue usafi wake.
Ndio.
Yaani yeye ni binti na anatakiwa kuwa msafi. Ndio maana nikakutamkia neno moja hapo kwamba kuna binti alikuwa ameambiwa neno fulani, mwanamke mwambie neno lolote, lakini sio hiyo. Na ile binti
Na ndio maana nimekwambia fau. Sawa, mtoto achezwe, umfundishe kujijua yeye kama yeye.
na ndo anajitambua kuhusu urembo.
Hayo urembo ni vitu ambavyo fau kuna muda wa yaani napokufundisha mimi fau, watoto wametofautiana upeo. Kuna mtoto mwingine unapomwelekeza kitu ndo yaani unapomkataza kitu ndo anataka akakifanye.
Aha. Na kuna mwingine hata usipomwelekeza atafanya tu.
Atafanya. Yaani muda wa kumfundisha mtu, labda umwambie kwamba okay fine, sasa hivi umevunja ungo, unatakiwa ufanye hivi na hivi, wewe ni binti ujitambue. Hivyo ni hivyo vitu vingine vya wanja, kujifunza wanja, kupaka lipstick, si nini, ni vitu ambavyo vinakuja. Fau sidhani kama wewe Mama Simba alikaa chini akakufundisha fau kupaka wanja.
Kwani kupaka wanja, subiri, kupaka wanja ndio kufunzwa uhuni?
Sio kufunzwa uhuni, atuongelee kuhusu au fundishi uhuni, lakini ndio maana anapokuambia, ndio maana anakuambia hivi, huruma sio malezi.
Kupaka lipstick ndo kufunzwa uhuni? Poda ndo kufunzwa hivyo? Mm.
Wewe unaweza ukamfundisha mtoto kwa nia nzuri tu kwamba mimi nataka mtoto wangu ajitambue kwa huyu ni mtoto wa kike na mtoto wa kike yake urembo.
Mhm. Ehe. Ehe.
Lakini unaweza kuafford huo urembo wa mwanako unayemfundisha?
Yeye mwenyewe ndo anatakiwa atumie akili yake vizuri.
Uwezi ukasema yeye mwenyewe faa, watoto akili upeo unatofautiana.
Wewe mtu
Fau, ndio maana kuna mtoto mwingine hajamaliza shule kwa sababu ya mimba. Wewe ulikuwa na upeo wako ukasema mimi nikifanya hivi na hivi mimba, inabidi nijiangalie sana, niwe makini sana. Mwingine hayuko hivyo.
Kwani watu wanaopata mimba ya umri mdogo ni wa michezo?
Siongelee habari za kucheza.
Aha.
Ni kwamba unapomfundisha mtoto kitu, soma upeo wa mtoto wako.
Eh. Ndio.
Usifosi unachoongea wewe mtoto wako ndo akuelewe, au unasema atajiongeza.
Mm. Ndio.
Mwingine kujiongeza kwake haipogi. Yaani usipomwambia wewe kujiongeza kwake haipo.
Mimi naonaga watoto ni wale wale tu.
Watoto ni wale wale, lakini upeo wa watoto unatofautiana.
Ah.
Wewe ukamfundisha mtoto sasa hivi kupaka wanja, haya akaenda kule shule kakutana na wenzake kweli wanapaka wanja, mwisho wa siku yeye havimudu hivyo vitu.
Aha. Ndo anajifunza taratibu taratibu, kujifunza urembo na kufunzwa hivyo vitu, sio ndo kufundishwa mambo mengine makuu asiyotakiwa kufanya.
Ndio anajifunza kujifunza urembo. Fau, kuna umri ambao mtoto ndo anajua kujua urembo una, yani urembo una stage.
Mm.
Stage yake yeye anayotakiwa kujijua, yeye ni binti, anatakiwa kujitunza, anatakiwa kuwa msafi. Tukimaliza hapo hizo stage za urembo za nini za nini, jamani, urembo sio kupaka wanja, sio kupaka lipstick.
Mm.
Unaweza usipake lipstick, usipake wanja, usipake poda na still ukawa ni mrembo.
Kwa hiyo unazungumziaje kuhusu kuchezwa?
Kucheza ni sahihi, ni sawa endapo kama mtoto vitu anavyofundishwa ni kuhusu jinsia yake. Sio kutoka hapo tena kuanza kumfundisha mtoto na mambo ya wanaume, sijui mwanaume nini, sijui mwanaume nini.
Mm.
Hapana. Yaani kucheza, mcheze mtoto pale ambapo unapoona kweli sasa hivi mtoto kavunja ungo, nimfundishe kujitambua yeye mwili wake, kuupa thamani mwili wake hivyo na hivyo. Lakini kumcheza mtoto, labda unamcheza mtoto wa miaka 15 unaanza kumuelezea habari za kuishi na mwanaume, hata mwanaume mwenyewe amjui.
Unajua kwa nini ipo kuchezwa au kwa nini waliweka hiyo? Kuna watu hadi walivyokuwa wakifikia kwenye ile swala la hedhi walikuwa hawaelewi hedhi ni nini, walikuwa hawajui wafanye nini na waanzie wapi. Kwa hiyo kwenye kuwekwa hii swala la kucheza sio ni kama kumfumbua akili yule mtu ambaye amefanyaje, amepata lile swala kwamba ameingia kwenye swala zima la hedhi, akaelekezwa hedhi inatakiwa iwe hivi iwe hivi iwe hivi. Kwanza wengine wanatumia vinini hivi vitambaa, wengine wanakuja wanatumia hizi pad.
Ndio.
Yaani kila mtu ana njia yake kufanya ya kuzuia ile siku zake ambavyo zinafanyaje zinavyoenda.
Yeah.
Kwa hiyo kwenye kuweka hili swala la kuchezwa ni kama vile kumpatia elimu kwamba wewe hedhi ni hii na wewe ushakuwa binti, ushakuwa hivi. Mtu akishaingia tu kwenye hedhi, ina maana huyo anaukaribia ukubwa dazu. Si unaelewa? Ina maana huyo akili yake lazima itanuke na ifunguke.
Hivi unajua kuna watoto wengine wanaipata hedhi.
Wanawahi kupata hedhi kutokana na vyakula tunavyokula.
Alafu na kuna mwingine anapata hedhi kashajitambua kila kitu.
Inategemea.
Ehe. Kwa hiyo sasa hapo ni umeshasema inategemea.
Eh.
Na kama inategemea, mtoto ambaye kapata hedhi bado hajui chochote, huyo ni kundi lake lingine.
Mm. Mm.
Kwanza unakuta bado ni mtoto. Pili, inabidi ujue unadili naye kiaina gani.
Mm.
Tofauti na mtoto ambaye yupo form 1. Unajua mtoto ambaye yupo form 1 darasa la 7 kuna masomo ambayo tayari wanafundishwa, wanajitambua.
Ndio.
Sasa unakuta mtoto kapata hedhi ana miaka labda, au mtoto mwingine unakuta kapata hedhi yupo darasa la 4. Sasa mtoto wa darasa la 4 huyo ni inabidi ukae naye kweli umueleweshe, lakini mtoto wa darasa la 4 ukaanza kumfundisha urembo.
Si ndio yaani Dazua hapo tunashindwa kuelewana kitu kimoja kwamba hedhi si urembo pekee.
Wow. Ah, wewe si ndio umesema kwenye kuchezwa ndio unamfundisha na mtoto kujitambua, kupaka wanja, kupaka lipstick.
Kuchezwa si urembo pekee. Kumfundi ni unamuelewesha jinsi ya kujitambua yeye.
Fau, kujitambua sijakubishia.
Na sio
Kujitambua mtoto sawa, umfundishe kujitambua, lakini haimaanishi kwamba umfundishe na masuala ya kupaka lipstick, kupaka wanja, kupaka poda.
wewe ushawahi kuona kwamba watu baadhi ya watu huwa wanafanya mambo ya ajabu ajabu akishapata hedhi tu akishajitambua wanafanya mambo ya ajabu ajabu kabla hata kuchezwa, kabla hata kuchezwa, na wanashika ujauzito.
Yeah. Wapo wengi tu. Ndio.
Kinachokuja wanaambiwa kwamba basi hakuna kufanyaje, hakuna kuchezwa. Kwa nini unafikiri wanaambiwa vile?
Ile inatokea ni kwamba kama uliweza kufanya hivi, ina maana kila kitu unakijua.
Ndio.
Si unaelewa kwamba wewe si umekuwa na umeshafanya hivyo, basi sisi tumefanya, tumenawa mikono.
Ndio.
Kwa sababu yani wao wanachoamini ni kwamba wewe umeshapata hedhi, ulikuwa hujui chochote na ulikuwa mdogo. Sasa hedhi imekukuza. Si kwamba ukipata tu hedhi tap eti upo darasa la 4 ndio watakucheza katika ile darasa la 4, hapana. Yaani pale wanaangalia kwamba kwa muda gani. Kama watu wengine huwa wanaangalia labda darasa la 7, wengine wanaangalia form 4.
Yeah.
Kama mimi baada ya kumaliza form 4 ndo nikafanyia hiyo kitu, wakaona kwamba wao wameshamaliza form 4, basi inabidi tuwafanyie hivi tumalize. Kwa hiyo kwenye ile kumaliza ndio pale wanaangalia kumbe hapa binti imefanyaje, imemtengeneza namna hii. Kwa hiyo unapozungumza Dazu, kuchezwa, urembo, sijui nini, lazima binti ajengwe kwenye mazingira hayo.
Ndio maana nakwambiaje?
Kuchezwa si urembo pekee.
Ndio maana wewe mwenyewe unajifunga wewe mwenyewe. Wewe mwenyewe umejifunga kwa sababu gani?
Sijajifunga.
Ulisemaje utamfundisha mtoto kupaka wanja, kupaka lipstick? Fau uweze ukamfundisha.
Shida ni kwamba hauelewi.
Yaani mtu huwezi kumfundisha hivyo vitu Fau. Yaani huwezi kumfundisha mtoto ambaye bado ni mwanafunzi umfundishe habari za lipstick, habari za wanja za nini?
Labda nikuulize Dazu, wewe umechezwa au hujachezwa?
Sijachezwa.
Na ndio maana huwezi ukaelewa. Sasa mimi yaani nakwambiaje, na ndio maana huwezi ukaelewa kitu ambacho nakizungumza mimi hapa kuhusu elimu ya kuchezwa.
Mbona mimi najitambua kuliko aliyechezwa?
Kwa sababu ninachokwambia ni kwamba wewe kama Dazu, labda umepata period yako form 4, sijui labda sijui darasa la 4, sijui nini. Kuna familia ambazo zinasubiri, kuna zile familia ambazo ndo vielele. Zile zinazosubiri zinakuwaga sahihi sana kwamba wanasubiri labda mtoto amalize sehemu hii, daraja hili na nini. Wanajua kabisa pale amefanyaje, amekomaa kiakili. Lakini licha ya mzazi kumsubiria mtoto akomae kiakili namna hii, kumbe mtoto anaweza akapita pia magendo yake, akafanyaje, akafanya upuuzi pia. Na ndio maana wengine huwa wanakagua kabla hata kwenda huko kucheza.
Kukagua nini?
Wanakukagua wewe ndio ukawatia aibu. Mwali, mwali mjamzito, mwali kigego, nani kasema upumbavu huo?
Jamani, mnasikia mambo ya Faudhia huyo? Anakwambia yani kuchezwa ni muhimu, lazima kuchezwa.
Ya kuchezwa ni muhimu.
Yaani lazima kuchezwa na lazima kukaguliwa jamani, kukaguliwa lazima.
Yaani hata kama hujachezwa, elimu ya kijinsia ni muhimu. Yes, tumerudi tena. Yaani mambo ni yale yale, mambo ni mule mule.
Nipo na dada aliyechezwa jamani, watu na michezo yao wanatamba mjini.
Lazima elimu ya kijinsia ni lazima, lazima unyoke hivi kama barabara.
Sema kwamba elimu ya kucheza tu.
Jamani, shakuwa deni.
Hatari.
Tupo kwenye
Brew of the day.
yes, kunani?
Labda leo kwa kuwa tupo Kiswahili Kiswahili, labda niwaambie leo tuna msemo wa leo, yani tuje na msemo wa leo. Msemo wa leo bwana, kuna huyu mtu anapatikana Instagram anaitwa Somo na Mwali.
Somo na mwali. Somo na mwali.
Nangalauke, nangalauke. Basi bwana, huyu Somo leo anatuletea kwamba mwali wangu mwanamke mpole ana kauli tamu.
Tena.
Bwana, mwanamke mpole ana raha yake kwa mumewe.
Ndio. Wacha.
Nyie kuingia kwenye ndoa maneno mengi unapoteza mengi.
Ndio. We.
Kuingia kwenye ndoa maneno mengi unapoteza mengi jamani.
Ndio. Ndio.
Maana ndio muda wa watu watataka kukutekenya ucheke au kukutia singi
Utoke.
ulie mapema. Utajua nani mzuri, nani mbaya, umwepuke.
Na nani mbaya?
Lakini mwali wangu uingie una maneno mengi
Ndio. Ndio somo. Ndio somo.
kuliko uwezo wako, utafeli.
Ndio somo.
Usiingie na maneno mengi kuliko uwezo wako, utafeli.
Ndio somo. Ndio. We.
Hapo sasa, mwali wangu, igiza upole.
Ndio somo. Ndio somo.
Nipigie vigeregere kidogo. Kwa maslahi yako, hata mume kama kichaa utamjua fasta.
Ndio. Hey.
Mimi mwenyewe hapa nimeshindwa kuelewa.
Konigize.
Yaani ukiigiza, anachomaanisha yeye kwamba ukiigiza upole hata mume kichaa utamjua mapema ukichaa wake.
Ha.
Maana atataka kukutekenya kusudi sasa wewe ndo muda wa kumjua vizuri ni mume au ni gumegume.
Kidogo tu. Wewe tena muda wote umeinamisha macho chini kama mwendo wa kobe.
Unafanya mume wangu.
Karibu mume wangu. Mume wangu umekula?
Bado.
Chakula hiki hapa. Mtu anakula anabakiza. Ya nini? Jiachie, huyo ndo mtu wako, akujue tu tabia zako, wewe ni mlafi.
Tumia hela ikuzoee, tumia sasampa wewe.
Kula, jiachie, ajue tabia zako. Kwani shida iko wapi? Atakupenda, akuwezi akuache ukatafute gubegube lako lingine huko.
Wewe ndo donda lake mpaka atuegamba ndo kusafishe leo.
Hey.
Jisafishe tu.
Jisafishe tu kwa kweli.
Endelea, endeleza mwendo.
Mambo ya kuigiza tabia eti mtu umjue, we kwanza huwezi kumjua mtu kwa kuigiza tabia. Wewe ujiigiza tabia ndio umjue mtu tabia zake. Kuna muda ukiwa wewe kama wewe utamjua mtu tabia zake, si atafunguka.
Yeah.
Ila unajitia bali mwangu ndio ile unajipigisha vimagoti vya uongo na kweli ni vya nini? Uongo, unafiki mtupu.
Kisa somo kasema.
Muache unafiki. Wewe kaa kama wewe. Wewe simama wewe kama wewe. Mimi Faudhia chizi chizi. Nipende na uchizi wangu.
Okay, sisi tunaondoka.
Je, wewe umechezwa? Tukutane tena kwenye The Coffee Club muda kama huu nikiwa mimi Zuhra na
Faudhia Simba.